Maumivu makali, moyo umejaa huzuni, nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miiba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia, Kijumbe Brand.
Haya, karibu sana katika wasaa wa Maisha Halisi. Naamini siku yako imekuwa njema. Karibu sana sana sana, lakini kama una changamoto ambayo umekutana nayo, basi naamini Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitakuwa salama kabisa. Karibu, mimi naitwa Kijumbe Brand, karibu sana. Hii ni 87.5 Radio Kila FM. Basi huwa tunakutana hapa katika lisali moja la nguvu ambalo linatufanya tuweze kuyajua visa, mikasa, maisha ya rafiki zetu wanaotuamini kutufikishia hapa. Haya maisha ni ya rafiki ya Razak anatueleza, naamini tunasogea mbele zaidi. Jana kuna sehemu ambayo tumekwama, leo tunasogea mbele, ndio. Na jana Razaki ametueleza. Na jaribu kwenda kasi kidogo. Yes, we ambaye jana unasema nimepata changamoto ya umeme, maeneo huku kwetu ulikatika kwa sikujua jana Kijumbe ilikuwaje, iliishia wapi? Basi usijali, wewe na kurahisishia, unaweza kaingia pale YouTube hivi sasa tayari utaweza kusikiliza sehemu ya jana, yani Razaki, ile episode ya siku ya jana ambayo pengine ilikupita kwa changamoto zozote zile, basi utaipata pale YouTube ukiandika tu Kijumbe Brand TV. Ukiingia tu pale YouTube ukiandika Kijumbe Brand TV utaipata. Hakikisha unaandika Kijumbe Brand pale YouTube. Yes, Kijumbe Brand TV, au hata ukiandika Razaki, simulizi ya Razaki, mkasa wa Razaki, itakuja pale, utaisikiliza. Jana ilikuwa ni sehemu ya kama sikosei ya 8 ya 6, utaipata pale, utakuta iko pale na utaisikiliza ili uweze kujua jana Razaki alitueleza yapi, si ndio? Tumekurahisishia sasa. Na wakati huo ambaye unaendelea kusikiliza Radio Kila FM, basi na kukumbusha kidogo tu, pengine wewe ambaye huna uwezo wa kuwa na kusikiliza ama kuangalia hapo, kuingia YouTube, pengine simu hiyo kubwa we huna, basi nakukumbusha kidogo, Razaki jana tumekwama akitueleza amepata nafasi ya kukaa na kutafakari. Razaki anasema nimepata kukumbuka kwamba yuko dada, yuko binti ambaye mimi alikuwa tunafanya naye kazi kwenye familia hii, na mimi nimeona sasa ni wakati wangu mimi sahihi kumtafuta, kwa sababu nilipotegemea, nilipoegemea, nilidhani pengine ndo sehemu sahihi, lakini ndo hivyo tena, ndo hivyo tena, mimi nimebaki mpweke, nimebaki na maumivu makali. Nikaona ni vyema kumtafuta mtu ambaye tulikuwa naye, binti ambaye tulikuwa naye na alikuwa anaonyesha kunipenda, pengine nitafanikiwa. Razaki anasema basi alichukua jukumu la kumpigia simu. Hapo ndo tumekwama siku ya jana, lakini alipopiga simu, simu ilipokelewa. Razaki anasema natamani kusikia nani anazungumza, shauku kubwa nimsikie yupo. Kwanza namba kuita kwangu nilifurahi sana, sikutegemea kama hata namba hii ni muda sana umepita. Razaki anasema hatimaye simu ilipokelewa. Razaki anasema nakumbuka sauti ni ya mwanaume. Unajua unapompigia mtu fulani simu ukitegemea anapokea mtu fulani na asipopokea yeye, basi kuna namna kidogo unapata Pata hofu, napata mashaka, pengine ni nini? Pengine namba ya huyu mtu sio tena, kabadilisha namba, anatumia mtu mwingine au ni nani? Razaki anasema mtu huyu moja kwa moja imepokea simu. Habari, nikamwambia salama. Nani? Razaki anasema nilijitambulisha na kama mimi ni Razaki. Hii namba nilikuwa namtafuta fulani, sasa ni namba yake, lakini naona kapokea mtu mwingine. Razaki anasema yasikia na kueleza. Nakumbuka mtu akaniambia basi sawa, ni mke wangu huyu nayemuulizia, nipo naye hapa. Nasikia anamwambia una simu yako hapa, kuna mtu anataka kuzungumza na wewe, sijui ni nani. Razaki anasema inaonekana huyu bwana anamheshimu kweli kweli huyu mkewe. Razaki anasema alimpatia simu na mimi nikazungumza na huyo binti. Razaki anasema napokea simu, yani nazungumza na huyo. Nikamjitambulisha, nikamwambia mimi ni Razaki, habari yako? Akaniambia salama. Razaki, Razaki, Razaki. Razaki sasa nikajitambulisha, tulikuwa tunafanya kazi familia moja ya mzungu mmoja. Oh, Razaki jamani za siku. Nikamwambia salama, habari yako? Razaki anasema, akaniambia salama jamani, ese ni muda kweli tumepotezana. Mume wangu njoo, huyu ndio yule ambaye ni kwamba tulikuwa tunafanya naye kazi ile familia. Jamani, jamani, binadamu huwa tunakumbukana kumbe. Razaki anasema nasikia dada namsimulia mume wake, yani hapa hapa kwenye simu, hapa hapa mimi tena niko hapa. Niambie Razaki, huyu uliongea naye hapa ni mume wangu. Mnaendeleaje jamani? Hey. Razaki anasema nikaambia mimi niko poa. Nimesema nikujulie hali. Akasema aisee, yani bwana nimefurahi sana. Nimefurahi sana rafiki yangu, bosi hakuwahi kunitafuta tena. Sijui nilimkosea nini jamani. Yani wewe ndio umenitafuta sasa hivi. Jamani mwambie mkeo. Mwambie mkeo jamani awe ananitafuta basi, hata basi niwe namtafuta basi. Kwa sababu mimi mawasiliano najua mimi nilibadili, yani simu nilibadilisha. Kwa hiyo watu wengi mawasiliano sina. Lakini namba yangu ndio hii, ndio maana ukanipata. Razaki anasema nikamwambia hakuna shida. Ni vyema kukumbukana bwana, kusalimiana na vitu kama hivyo. Ni muda sana. Razaki anasema huyu dada alifurahi sana. Akasema mimi nimefurahi kweli kweli. Yaani nimefurahi kweli. Ndio hivyo tena jamani, tunalealea hapa. Ndio maana mume wangu alipokea simu, mimi niko busy na mtoto hapa. Yaani mambo ni mengi kweli kweli. Jamani, mnaendeleaje? Familia vipi? Watoto? Razaki anasema naitikia kama zombi. Unajua kuna namna mtu anakuuliza maswali ya vitu ambavyo unajua kabisa havipo. Yaani vitu ambavyo havipo, yaani mimi sina hata kimoja katika kile ninachoulizwa. Naitikia tu, naitikia kwa sababu nahisi kama nimepata ganzi. Mtu nampigia simu nitegemea apokee mwenyewe kwanza, sikutegemea kukutana na taarifa hizi ambazo nakutana nazo. Razaki anasema zinanichanganya akili kabisa. Kwa hiyo inabidi mimi niitikie tu, nasema ndiyo. Sawa sawa, anaendelea vizuri, wanaendelea vizuri. Razaki anasema nakumbuka huyu mwanamke akaniambia basi sawa, nimefurahi, basi tuendelea kuwasiliana jamani. Nikamwambia sawa. Razaki anasema nilipokata simu hii nilitazama chini. Yaani nikasema Mungu wangu, kumbe hii ndo maana halisi sasa. Wakati mwingine tunakutanishwa na watu fulani, lakini pengine taarifa za watu wao zinakuwa zinatukatisha tamaa. Tunabeba maneno mabaya, mitazamo mibaya kuhusu watu wao. Pengine kumbe dada huyu alikuwa hana shida, lakini kwa sababu ya namna yake na vitu ambavyo nilikuwa navyo, yani kumjaji mtu kwa muonekano tu, yani kumtizama tu muonekano wa nje. Razaki anasema mtu mpaka anazungumza na mume wake Inaonekana hao ni watu wenye upendo sana. Paka mume wake anapokea simu yake, na maana watu wana upendo kweli kweli. Wanashikiana hadi simu. Hao ni watu ambao mambo ya kwao yameiva. Razaki anasema aliponimaliza pale, aliponiambia tunalea. Bwana ndo tunalea lea. Yaani Razaki anasema nisikie mmefanya pa. Ina maana kumbe sio washikaji tu, wao ni wanandoa, wamefunga ndoa kabisa. Yaani na aliponiambia ni mume wake, yani kabisa. Na wana familia. Razaki anasema unajua niliumia sana. Nilijiona nimepoteza, nimechezea bahati pasipo kujua. Razaki anasema niliumia kiwango kikubwa kabisa. Razaki anasema mimi tayari nina fedha hapa ambazo nimeuza gari, ambazo gari ile imeuzwa, kwa hiyo mimi niangalie nini naweza nikafanya. Kuna namna tu sitaki hata kuwasiliana tena na yule mwanamke, yule ambaye yuko nje ya nchi, sitaki tena. Naona ameniumiza sana. Vitu vingi naona vimebadilika. Ni kweli muda umeshaenda. Muda umesogea kwa namna yoyote, ni kama na mimi pia nilikuwa nabahatisha. Sidhani hata kama kwa urembo aliokuwa nao yule mwanamke ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, eti kwamba kumkuta yuko tu mwenyewe, ni kabisa nilitegemea, yani nilikuwa nabahatisha hata hivyo. Kwa hiyo majibu niliyoyapata yaliniumiza, yameniumiza, lakini nikasema ndo matokeo. Hata na hivyo kweli mtu kama huyo angekaa tu mwenyewe kwa muda wote huu, anamsubiri nani sasa, wakati mimi tayari nimekuwa nilishazingua. Razaki anasema maisha yanatufundisha sana. Tunapoishi kila siku tunakutana na vitu ambavyo vinatupa darasa kwenye maisha. Ndio, Razaki anasema. Razaki anasema mimi nikasogea kimawazo kuangalia nini naweza nikafanya. Razaki anasema wako ndugu, wako watu wa karibu ambao tunashare mawili matatu kwenye maisha yetu ya kila siku. Katika jambo ambalo mimi limenitokea kwenye maisha yangu, Razaki anasema niliwashirikisha wa kuweza kunisapoti kimawazo. Razaki anasema niliweza kuzungumza nao na waliweza kunisaidia jambo. Nakumbuka nilipopata nafasi ya kusema nao, Razaki anasema nakumbuka mmoja ya ndugu yangu aliniambia kitu. Akaniambia sasa hivi usiangalie wapi ulipopigwa na kitu kizito. Hebu angalia unaamka vipi. Lakini kwa sababu unazo pesa, ingawa sijui ni kiasi gani, lakini unaweza kufanya biashara. Angalia maisha mengine yaendelee, angalia fursa, angalia nafasi na mambo mengine ili yaendelee. Utakaa hivi mpaka lini? Kumbuka unazidi kutumia fedha. Unapotumia pesa kama haiingii, basi unazidi kurudi nyuma, na wakati lengo lako ni kuzalisha. Ndio, kwa hiyo fanya jambo, amini kwamba iliyopita amepita, maisha mengine lazima yaendelee. Tunajifunza, ndo maisha tena. Ndio, Razak anasema nimeruhusu maisha mengine, nimeruhusu maisha mengine na watu wangu wa karibu ambao ndio wamekuwa faraja kwenye maisha yangu, ndugu zangu. Razak anasema na kukumbusha kitu unayesikiliza maisha na kisa cha maisha yangu. Razak anasema unapopata neema, penda kuwekeza kwenye familia yako kabisa. Mtu leo hii ambaye ananishauri vitu, mtu ambaye ama watu ambao wao hawajaniacha hata katika wakati mgumu ambao sasa naupitia, ni watu wa familia yangu. Razak anasema wako watu wengi marafiki ambao tulikuwa tunakula nao bata wakati wa neema, wakati ambao mimi nina fedha, wakati ambao mimi ninatoka natambulika niko na mtu fulani, basi unajua kuna watu wengi wanakuwa nyuma yako. Ndio Razak anasema lakini sikusahau kwamba nina familia, nina mdogo wangu ambaye ninamsomesha, na hata sasa Mungu amempa neema na yeye pia kuna nafasi anayo. Sasa hao ndio watu ambao mimi nyakati hizi hawakuniacha. Razak anasema hata kwa faraja tu, katika namna ya kunifariji, Razak anasema walikumbuka Amekumbuka, kwa sababu kipindi cha furaha nimekuwa nao na kipindi hiki cha kwangu mimi cha taabu, basi lazima wao wawe na mimi. Hii inatufundisha kabisa. Razaki anasema kuna watu huwa wanaweza wakapata pesa ama wakapata wadhifa fulani wakasahau kuwekeza kwenye familia zao. Yaani wale watu ambao wanawafuata wakati huo wanakuwa ni watu wa muhimu kwao, wanaona ni watu wa msingi zaidi, wanatumia nao pesa. Lakini wale watu ambao wamekuwa wakitoka nao mbali zaidi, Razaki anasema watu tumekuwa tukisahau sana. Lakini unapokutana na changamoto, hutoona mtu ambaye wewe ulikuwa unakula naye bata, sijui ulikuwa unapata naye moja baridi moja moto, lakini mzigo, msalaba unaangukia kwenye familia yako. Hao ndio watu ambao hawatakutupa kabisa, wataendelea kuwa na wewe katika hali zozote, nyakati zozote kabisa. Ndiyo Razaki anasema nimeona upendo, nimeona faraja, pamoja na kwamba ninayo fedha ambayo kimsingi ni fedha ambayo kama hutaizalisha ni fedha ambayo utaitumia itaisha. Razaki anasema nilipata mawazo kwa ndugu yangu akanishauri. Razaki anasema na mimi nikaona nifungue biashara kwa sababu ndio na nafasi ya kusimamia maisha mengine lazima endelee. Razaki anasema niliruhusu maisha mengine kwa kuanza biashara yangu, namshukuru Mungu. Razaki anasema naona kuna kitu, yani naona nimeanza biashara. Razaki anasema siku zimesogea, nakumbuka mwaka ukaisha, napambana. Razaki anasema hii naona ndio riziki yangu, hii naona ndio fursa kwangu, hii naona ndio sehemu ya kipato kwangu. Razaki anasema namshukuru Mungu, biashara sio haba. Mimi nimefungua duka la kawaida, duka hili la vyakula, duka ambalo watu wanapata nafaka, yes, wanapata vitu tofauti tofauti dukani, duka la mitaani hili ndio. Lakini kubwa kubwa nauza rejareja pamoja na jumla, ndio kubwa. Lakini zaidi wateja wangu hapa wengi zaidi ni wa rejareja, wa jumla wachache, lakini kwa sababu mtaji kwangu mimi unaruhusu na fedha nilikuwa nayo ni fedha nyingi ambayo ni kwa biashara zetu za mtaani. Kama ni duka basi ni duka ambalo nimelijaza kwa kweli, linapendeza, yani limejaa. Na kwa sababu nasimama mwenyewe basi naona kabisa kuna kitu ninafanya. Ndio Razaki anasema siku zikasogea, napambana si haba, namshukuru Mungu, chochote kitu mimi napata kabisa. Razaki anasema siku zikasogea. Razaki anasema katika nyakati kusogea, dukani napata wateja wengi. Wanasema usizidishe mazoea sana na mteja, lakini mimi kwangu imekuwa tofauti. Kupitia wateja hawa hawa, Razaki anasema kupitia wateja hawa hawa ambao wanafika hapa dukani kwangu. Unajua mimi pia umri nao muda nao unakwenda. Razaki anasema katika wateja ambao wanafika hapa, nakumbuka yuko dada moja alikuwa anafika hapa dukani. Basi Razaki anasema mimi nikasema huyu ndiye, huyu ndiye, kwa sababu moyo wangu umempenda. Tunazungumza mambo mengi, tunaongea mambo mengi, unajua tena Razaki anasema mambo huanza pole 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 pole, taratibu taratibu. Rafiki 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 wa karibu, rafiki rafiki nilai kuzoea rafiki, ndio taratibu. Razaki anasema urafiki basi ukawa na tija ndani yake urafiki. Tukaona tuna sababu basi ya kuwa na zaidi ya urafiki, tuwe sasa katika namna ya mke na mume. Razaki anasema basi binti huyu mara nyingi anafika dukani, lakini familia yake ananielezea iko hapa hapa mtaani. Razaki anasema unajua katika mambo mengi, katika maandalizi ya mambo haya ya ndoa na vitu kama hivyo, huwa tunakutana na watu wengi sana, hasa mambo yanapofanyika katika maeneo ambayo wewe unafahamiana na watu wa eneo hilo zaidi.
Mimi wengi sasa ni wateja na biashara hii inanikutanisha na watu wengi sana. Ndio. Razaki anasema nakumbuka yuko bwana mmoja aliniambia kitu. Huyu ni mtoto wa mjumbe wa eneo hili. Yes, unajua mjumbe wa nyumba 10, sasa kijana wake. Nakumbuka aliniambia kitu. Akaniambia, Razaki bwana, wewe kwa status yako, kwa heshima yako, kwa namna ambavyo mtaani wazee ama vijana wote kwa pamoja rika letu tunavyokuchukulia, yani ufanani kabisa kuwa na binti kama yule. Nasikia mambo yanazidi kupamba moto, lakini bwana pale sio bwana. Pale sio, pale umeingia cha kike. Unajua maneno tena hayo. Yani pale sio kabisa rafiki yangu, mshikaji wangu. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Mimi nakueleza ukweli. Si tumezaliwa hapa. Wewe umekuja hapa kibiashara. Umekuja ukapata fremu hapa, ukafungua biashara duka kubwa. Na jina lako linafahamika duka kubwa, duka kubwa. Duka kubwa, duka kubwa. Lakini sasa wazawa hapa si ndo tunajua mtaa wetu ulivyo. Huyu binti kazaliwa hapa hapa. Kwa hiyo tunafahamiana wengi hapa hapa mtaani. Ile sio familia ya kwenda bwana Razaki. Wana heka heka kweli. Unajua familia zikiwa za Kiswahili sana hizi nazo, alafu matukio. Shida sio hiyo tu, shida ni matukio. Ile familia na matukio kweli, mshikaji wangu. Nikamwambia na matukio balaa. Yaani na matukio kwanza kabisa, yani maslahi mbele. Na kama ufahamu yule binti kalengwa, yani kalengeshwa kwako. Sasa sijui, pengine watu hubadilika. Watu wanabadilika pengine. Razaki anasema nikamwambia unajua maneno haya yalinifanya mimi nikakosa mwanamke. Mwanamke kumbe alikuwa ana shida, lakini mitazamo ya watu, sijui mcharuko, sijui mapepe. Kumbe bwana watu mionekano tu, mitazamo. Lakini nilimkosa yule mwanamke. Rafiki yangu ana familia sasa hivi, ana watoto. Nikadhani mtu ambaye ndio angekuwa sahihi kwangu, kumbe naye sio sahihi. Alikuja kuniumiza vibaya. Kwa hiyo unachoniambia hata mimi nilikiona kwa huyu binti, lakini nilijua ni mitazamo ile ile tu, kachangamka kawaida. Lakini sitaki kuamini kama ana tabia ambazo unanielezea hapa, sijui hajatulia, sijui ni mapepe. Razaki anasema rafiki yangu huyu, mteja wangu huyu, kijana huyu akaniambia sasa sijajua, simjui huyu ananielezea mimi. Mimi namjua huyu ambaye tumekuwa naye mtaa mmoja. Na mimi nakueleza haya kwa sababu wewe ni mshikaji na sisi ni washikaji na tunaishi vizuri hapa mtaani. Kwa hiyo ndio maana nimekueleza ukweli. Lakini kama unaona moyo wako umekufa pale, umeoza, na unaona watu wanaweza kubadilika, ukambadilisha sawa. Lakini ni familia yenye matukio kweli. Yaani ule tangu yuko form 2, yani tangu yuko kidato cha pili, ameanza kutoa mimba tangu yupo kidato cha pili. Umeelewa vizuri? Paka hapo unapomuona sisi tumeshamaliza, wengine tuko vyuo, wengine washatoka vyuoni, wengine washaanza mpaka ajira. Kwa hiyo unaweza kaona yani ni binti ambaye mpaka dakika hii kama ameanza michezo hiyo tangu kidato cha pili mpaka dakika hii, nafikiri jibu umelipata. Na matukio mengine mama yake kabisa anashiriki. Kwa mfano masuala ya kutoa ujauzito haya, kwao wanajua, na mama yake anashiriki kabisa. Mama yake anamwambia sitaki uzae na mtu mjinga mjinga. Kwa hiyo akienda huko na kwenda, ikitokea vya kutokea, mama yake anamchomoa. Na huyo mwanaume sijampenda. Ndio maana nikakwambiaje, huyu mtoto kwako amelengeshwa. Razaki anasema, nikamwambia kwa hiyo mimi Ikitokea vya kutokea ujauzito kwangu hatotoa. Atatoaje sasa? We mduka mkubwa kama huu unafikiri hata ingekuwa mimi ndo wa kike? Yaani mimi sasa hivi nimebeba ujauzito wako, mimi nitatoa wewe duka kubwa hili? Alafu huku mtaani watu wanavyokuita wanasema wewe kwenu wakishua, ninyi kwenu mna hela. Huwezi mtu kuja kufungua mduka kama huu mtaani kama hapa. Kwa hiyo watu wanasema wewe inaonekana kwenu hujatokea sehemu zenye shida. Kuna mgari mmoja unakujaga hapa unapaki. Watu wanasema do. Razaki anasema nikamwambia yule ni mdogo wangu. Sasa unaona sasa. Ina maana yeye yule tayari ana maisha, ashapata ajira yeye. Tena nilimsomesha mimi yule, ni mdogo wangu kabisa. Sasa unaona sasa. Kwa hiyo watu wakiona ule mgari umepaki hapa unajua ni wewe, yani da, ni balaa yani. Kwa hiyo huko mtaani huyu binti nakwambia kabisa amelengeshwa. Kwa hiyo kuwa makini. Razaki anasema unajua wanakwambia kupenda ni kitu kingine bwana. Yaani huyu mtu kanipa semina ambayo hii semina unaweza toka ilipia sehemu kwa kuelezewa ushauri. Razaki anasema lakini huwezi amini mtu huyu alipoondoka tu, huyu binti alipoingia nilisikia kama nywele zangu kichwani zimesisimka. Yaani nikimuona moyo wangu unasisimka, nasikia raha. Namwambia fungua friji, unatamani kula nini? Kuna apple, kuna nini? Razaki anasema nasikia kumpa kila kitu dukani humu. Kuna baadhi hata mafuta, pengine lotion, namwambia hebu chukua unapaka hii. Anasema yeye situmii baby, situmii. Wewe si jamani. Hey, yaani ni kama nimekuletea wewe dazani nzima hapa, huo unatumia wewe tu. Razaki anasema nasikia kama kuchachukwa, nikimuona nachachukwa, nachetuka. Yani nachanganikiwa. Namwambia hivi simu yako ina vocha we mtoto wewe. Jaza vocha, yani tuwasiliane. Ndio. Razaki anasema basi sawa. Na mama je, mimi na vocha mama? Razaki anasema unajua kwenye kutoa sijui kama mimi nachunwa, lakini mimi na kuna vingine nampa hata hajaniomba. Razaki anasema akija hapa mchele kilo nampa kilo 4. Mafuta namwambia chukua kigaloni hiki. Nakaje nyumbani pale mama asipate shida. Razaki anasema akiongea kama malaika. Razaki anasema anavyojistiri, yani yeye yani Razaki anasema ukimuona unasema kweli. Rafiki Razaki anatueleza. Razaki anasema yani mimi natamani kila kitu ambacho kipo hapa, sijui nimepata kitete, wanaita kitete, yani kwamba mimi huyu binti akiongea tu hapa na namna ambavyo anavaa, yani kuna namna mimi naona heshima ipo. Mwanzo amekuja kama kuna namna anakuja, lakini naona sasa hizi kama anabadilika. Yani namna ambavyo anavaa anakuja hapa ananukia, amejitanda vizuri, basi mimi ninapenda kweli kweli. Nasema kwa misingi ya imani yangu na kwa namna ya heshima ambayo nyumbani kwetu anapenda, basi huyu binti mimi atanifaa. Pengine ni maneno ya watu. Watu hawapendi kuona mtu anamiliki kitu kizuri. Yes. Razaki anasema maneno niliyoambiwa yote niliona ni uzushi. Kwa sababu dakika za jioni, dakika za lala salama, dakika za mwisho binti huyu alichange kweli kweli. Yaani ni mwendo, anasema mwendo wa abaya, muda wote amevaa vizuri, amevaa stara. Razaki anasema mavazi yake ni mavazi ambayo yana heshima. Razaki anasema nikasema huyo ndiye, yani huyo ndiye mwanamke sasa. Watu walikuwa wanasema pengine kwa nini ulikuwa unaongea uongo? Mbona naona mabadiliko makubwa? Mbona naona kuna vitu ambavyo yuko navyo ambavyo naona kabisa ni heshima. Razaki anasema ndio. Razaki anasema nakumbuka muda ukafika na mimi nikafanya taratibu zote ambazo zinatakiwa, wala hakuna kipingamizi. Huyu binti, huyu mwanamke akaniambia kitu. Akaniambia mimi natamani, mimi nakusikiliza wewe. Chochote ambacho nakiamua wewe mimi nitafanya. Ndio. Razaki anasema ndio. Na mimi nilifanya vile ambavyo anataka yeye, na hatimaye ndoa ikafungwa. Sikutaka mambo mengi. Sikutaka mambo mengi kwa sababu nipo kama ni mtu mwenye uhitaji zaidi na familia.
Kwa hiyo niliona kama nachelewa, sijui makorokoro nini na nini. Razaki anasema ndoa ilifungwa na kwa sababu nipo kwenye biashara mwenyewe, sitaki mambo mengi kwa sababu hata dukani ningemwacha nani. Razaki anasema kwa hiyo ni mambo ya chap chap, mambo mepesi tu chap chap, na kila mtu akaendelea na shughuli zake. Razaki anasema sasa mimi rasmi ni mume wa mtu, rasmi tayari sisi ni watu ambao ni wanandoa. Razaki anasema kwa hiyo wakati mwingine sasa na mimi napata nafasi, nikamwambia inabidi hapa tusogee. Tusogee kwa sababu hatuwezi kukaa dukani wote pamoja. Inabidi niwe na kuacha hapa ili nifungue biashara nyingine. Razaki anasema kuna kiakiba changu ambacho nilikuwa nimejiwekea. Razaki anasema hivyo nikamwambia mke wangu basi utakaa hapa, alafu mimi nitafanya shughuli nyingine. Yaani nifungue biashara sehemu nyingine. Wewe usimame hapa na mimi nisimame kwingine ili tuendelee kusogea, tusogee kwenye maisha. Razaki anasema ndio, ndivyo maisha ambavyo yapo. Unajua tena maisha kutokutegemea mkono mmoja. Ndio. Razaki anasema mwanamke alisimama hapa, maisha yakaendelea, siku zikasogea, kila mtu anapambana. Sasa mimi napambana huku nilipo sehemu mpya naipambania kwa sababu ndio sehemu naianzisha. Wale wazoefu wa biashara nafikiri watakuwa wananielewa hapa, wataalamu wa biashara. Sehemu mpya ama sehemu ambayo ndio unaianzisha, basi lazima kidogo uipe nguvu, kwa sababu unatamani kufahamu kwanza mazingira, unatamani kuijua biashara eneo hili iko vipi, mauzo kiujumla itakuwaje, nini mzunguko kiujumla. Razaki anasema kwa hiyo huko mimi ndo nilikuwa nachukua muda mrefu kweli kweli, na naipa time zaidi huko nilipo sehemu mpya. Razaki anasema siku zikasogea. Sasa kwa sababu mwenzangu yuko pale na mimi nipo huko, tunakutana nyumbani na maisha yanasogea. Razaki anasema mara nyingi tunapokutana basi tunakuwa tumechoka kweli kweli. Tumechoka sana, kazi ni ngumu hii. Na kwa ngumu kwa sababu pia unajua yeye mwenzangu pale alipo wateja ni wengi zaidi tofauti na mimi sehemu mpya huko. Kwa hiyo mimi nakuwa bado nakuwa sijachoka kivile. Lakini mwenzangu ananiambia nimechoka, nimechoka mume wangu, nimechoka kweli. Yeye naomba hata usiniguse. Razaki anasema unajua ile katika namna ya kusema sasa jamani, tupate time ya faragha na nini, lakini yeye anasema mimi nimechoka kweli kweli. Kazi ile ni ngumu mume wangu, nimechoka sana. Razaki anasema niliamini uchovu pia kutokana na biashara, na yeye pia hajazoea sana, ndo yupo. Razaki anasema nilikuwa na mhurumia mke wangu, naamini anachoka dukani tena pale na pale tunauza jumla na rejareja, na yeye bado hajazoea, kwa hiyo ni lazima achoke. Razaki anasema niliendelea kusogeza siku mbele, tunaendelea na maisha. Razaki anasema siku moja nilimwambia kitu mke wangu, nikamwambia inabidi tupunguze siku, badala ya kufungua mpaka Jumapili, basi Jumapili tuitumie, kwa sababu siku zitaenda, tutajikuta mwaka unaisha tupo kwenye ndoa na hatuna matokeo. Unajua tena. Razaki anasema mwanamke akaniambia sawa, hakuna shida, Jumapili tuwe tunafunga ili tupate muda wa kukaa kama familia. Unajua hatuna muda kabisa, hizi pesa zipo tu, lazima tutenge muda. Mke wangu akaniambia ni kweli, ni kweli, hakuna shida, nakusikiliza wewe mume wangu kipenzi. Nikamwambia sawa. Razaki anasema kwa hiyo Jumapili sisi tutakuwa tunafunga duka, yaani mimi nafunga huku na yeye anafunga kule. Razaki anasema tukapata nafasi ya kukaa nyumbani Jumapili. Ndio. Razaki anasema siku nazo zikasogea, tunapata nafasi ya kukaa Jumapili nyumbani, lakini katikati ya wiki Razaki anasema huku biashara nilivyoona inakwenda inavyotakiwa, ni kama mke wangu sasa inabidi wewe uende urudi huku sehemu hii mpya, kwa sababu hapa hapana ubize mkubwa kama huku, ili usiwe unachoka sana, ili mambo mengine ya kifamilia pia yaendelee. Akaniambia sawa. Razaki anasema mke wangu alirudi kule na mimi nikarudi huku kwenye biashara yangu kubwa.
Kwa sababu nimeizoea. Razaki anasema siku zikasogea. Ndio. Yote anayafanya kwa sababu ni kweli sisi tumemaliza kama miezi 7, miezi 8. Ndio. Mpaka sasa tangu tumefunga ndoa. Razaki anasema mimi shauku yangu kubwa ni mtoto. Natamani niitwe baba. Siku zinasogea, muda unasogea. Ndio. Razaki anasema nilimwambia mke wangu, nikamwambia shida itakuwa ni nini? Mbona tunashindwa kuelewa ni nini changamoto? Razaki anasema mke wangu akaniambia, mume wangu hata mimi nashindwa kuelewa, sijui ni nini. Nikamwambia tumeshapata na muda kabisa, tunapumzika, Jumapili tuende makazini, shida ni nini? Razaki anasema mke wangu akaniambia hata mimi nashangaa, sijui shida ni nini, mimi sijajua. Razaki anasema kweli. Siku zikasogea, mwaka ukaisha, mwaka wa pili ukaisha. Razaki anasema hakuna kitu, yani hata dalili. Razaki anasema nakumbuka huyu mwanamke aliniambia kitu, akaniambia mume wangu najisikia vibaya sana, najisikia vibaya siku zinavyozidi kusogea, alafu sipati mtoto. Nikamwambia unafikiri shida itakuwa nini? Pengine tupate time ya kwenda kucheck afya zetu, tucheck. Razaki anasema nakumbuka mke wangu akaniambia itakuwa ni vizuri. Razaki anasema kweli tulipata muda tukaenda kucheck. Razaki anasema mimi nikaonekana sina changamoto yoyote, sina shida. Razaki anasema lakini mke wangu alionekana ana shida katika masuala ya uzazi, katika masuala ya kizazi anaonekana ana changamoto. Ndio. Razaki anasema lakini nakumbuka daktari aliniambia kitu. Aliniita pembeni akaniambia na kueleza, wewe ni mwanaume mwenzangu na hii ni familia. Cha kukuambia tu, onyesha upendo kwa mke wako, lakini itokee tu pengine muujiza wa Mungu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia sisi wanaume tunaambiana ukweli. Sawa. Sikwambii haya ili ukamnyanyase mke wako, ila lazima nikueleze ukweli kwa sababu ya mtu aliyekuelekeza hapa. Ni mtu ambaye tunaheshimiana sana. Razaki anasema nikamwambia kabisa. Ndio, alisema wewe ni kaka yake. Nikamwambia ndio. Razaki anasema ni ndugu yangu. Sawa, ndio maana nimeamua kukueleza ukweli. Mke wako inaonekana ni mwanamke ambaye alifanya mambo mengi sana, tena wakati mwingine kiholela holela. Yaani alikuwa anafanya mambo ya utoaji wa mimba. Alifanya sana matukio haya. Sasa kuna namna imeleta changamoto, na mara ya mwisho inaonekana aliponea chupu chupu kufa, kwa sababu sidhani kwa kweli kama kuna namna yoyote yeye kuwa na nafasi ama kubeba ujauzito. Sidhani. Razaki anasema basi mimi nimepata na wasaa wa kuzungumza. Yes, wa kuzungumza na mwenzangu hapa, lakini zaidi daktari ananielezea kwamba changamoto ndo hiyo, yani mimi nisitegemee kwa mwanamke huyo, nisitegemee kabisa, kwa sababu ya vitu ambavyo vilifanyika kwake. Ni kama amejaribu, ni kama kuna shida ipo, na unajua yani kiholela holela. Kuna namna alikuwa anafanya vitu hivyo. Ndio. Razaki anasema nilimwambia daktari hili nililisikia, akaniambia ndio hivyo, lakini tafuta namna, tafuta lugha, tafuta upendo, namna yoyote, sionyeshe shida kwa mke wako. Lakini hatuwezi kuzuia mipaka ya Mwenyezi Mungu. Unajua Sisi kwa nafasi yetu tunaweza tukazungumza kitu, lakini Mungu akafanya kwa nafasi yake kubwa. Unajua tena eh? Kwa hiyo tumwachie Mungu. Razaki anasema jibu ambalo nimepewa hapa, unajua majibu ya daktari. Sasa mimi nimepewa jibu ambalo si la kuficha ficha, nimenyoshewa. Tena ameniambia wewe ni mwanaume mwenzangu, na kwa heshima ya ndugu yangu, mdogo wangu ambaye ndio amenileta, amenielekeza hapa. Razaki anasema unajua kuna namna unaishiwa nguvu, unaishiwa power kabisa. Razaki anasema nimeishiwa nguvu kweli kweli. Razaki anasema mke wangu alitamani kweli kweli kujua mazungumzo gani haya. Mbona nimerudi nikiwa sina nguvu kabisa? Ni nini hiko? Razaki anasema mtu mzima lazima utajua kabisa kuna jambo hapa liko tofauti. Ndio. Razaki anasema nilimchukua mke wangu tukarudi nyumbani, lakini nilipofika nyumbani nilimueleza. Nikamwambia mke wangu majibu sio mazuri, lakini wewe ni mke wangu. Siwezi kukuacha. Siwezi kukutenga. Siwezi kusema wewe hunifai kwa sababu tayari wewe ni mke wangu. Tumuombe Mwenyezi Mungu, tumuombe Mungu atatusaidia. Lakini haya ndo majibu na huu ndo uhalisia. Kwa nini ulikuwa unafanya vitu kama hivyo? Na pindi nilipokuwa nakuuliza hata kwa juu juu ulikuwa unaniambia watu wanasema tu hawapendi kuona mapenzi yetu yakiendelea. Hawapendi kuona mimi na wewe tukifunga ndoa. Lakini ndicho ambacho nimekikuta kwa daktari. Je, daktari anakujua? Mke wangu akaniambia hanijui. Sasa muona naye kasema yale yale ambayo maneno nilikuwa naelezwa.